Who are incapacitated.
Wizara ya Elimu inatarajiwa kukata rufaa dhidi ya uamuzi uliotolewa Jumanne ulioharamisha ulipaji wa karo kutumia mfumo wa eCitizen kuwa si halali. Akizungumza baada ya kuzindua madarasa 8 katika shule ya msingi ya Kwa Njenga hapa jijini Nairobi yaliyojengwa na Wizara ya Usalama nchini Marekani, katibu katika Wizara ya Elimu Julius Bitok ameeleza kuwa mfumo huo utawarahisishia kazi wazazi na kwamba wataheshimu maamuzi ya koti.
We respect the court and to ensure that we obey the courts. However, we are going to appeal the decision because eCitizen is a platform that is very transparent, and that the reason why the government decided to go that direction was to make it more open, the payments more open. This directive was not meant to antagonize or delay or inconvenience anybody. It was meant to ensure that everybody can see how the money can go.